Ruvu Shooting.
Ni mchezo ambao licha ya timu zote kujihakikishia nafasi ambazo wapo, Yanga wakiwa bado wanaendelea kuisaka nafasi ya pili ambayo kwa hivi sasa inashikiliwa na Azam FC wakiwa na alama 55, tofauti ya alama 4 tu dhidi ya Young Africans ambao kama wanashinda mchezo wa leo wanakuwa wanajiwekea mazingira mazuri ya kuweza kushika nafasi ya pili endapo Azam atamaliza vibaya katika mchezo wake wa mwisho ambao anakutana naye yeye mwenyewe Young Africans katika uwanja wa Taifa. Lakini kwa Ruvu Shooting wao alama 36 ambazo wanazo zinawafanya leo kama wanashinda wafikisha alama 39 ambazo zitawafanya tu wakae juu ya lipuli kama endapo pia watamaliza vibaya mchezo wao wa mwisho katika kumalizika kwa ligi kuu soka Tanzania bara.
Papi Kabamba Shishimbi amerejea kikosini. Taban Sikara Kamusoko mechi iliyopita aliamua matokeo dhidi ya Mbao Football Club. Leo sijui atakuwa na mchezo wa namna gani. Tusubiri kuona show hii ya dakika zote 90. Kati ya marefari wa mpambano huu wako sawa sawa. Kikosi cha Yanga mabadiliko nafasi mbili, Yusuf Mhilu hayupo na badala yake Papi Shishimba ameingia, Matheo Anthony ameanza. Rafael Daudi hayupo kabisa katika kikosi hiki na inaelezwa anasumbuliwa na malaria, pengine kutokana na hali ya hewa. Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na malaria siku za karibuni, sio wachezaji tu, hata watu wa kawaida. Lakini kikosi angalau unaona kimekuwa na nguvu. Kwa Ruvu Shooting, ukiangalia kikosi kilichocheza dhidi ya Stand United pale uwanja wa Mlandizi kikishinda 1-0, mabadiliko kiasi hivi naona leo hii George Amana ameingia, Adam Ibrahim ameanzia bench, lakini pia William Patrick ameanzia bench. Referee akiwa ni Clemens Manga kutoka Njombe, wakati line 1 ni Sylvester Mwanga kutoka Kilimanjaro, line 2 ni Agnes Pantaleo mwanadada kutoka Arusha, Jeremina Simon ni fourth official, match commissioner ni Godbless Kimaro kutoka Kilimanjaro. Hao ndio ambao watatafsiri sheria zile 17 za mpambano huu, na huyo ndo mwenyewe mwenye dhamana Clemens Manga kutokea Njombe, ambako timu yao imeshashuka Njombe mji, karibu sana uwanja Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii ni Vodacom Premier League, Yanga wakicheza na Ruvu Shooting, mpambano ambao tutaona hapa nini kitakachojiri kwa dakika zote 90. Hamisi Mcha anaingiza ndani kule, nafasi nzuri sana ile, goal kick, wamepoteza Ruvu Shooting.
Ni uzembe ambao alifanya Abdallah Haji Shaibu. Kama ingekuwa ungekuja vizuri ule mpira na angefanya timing nzuri Kanduru, wangekuwa na hesabu mengine sasa hivi Ruvu Shooting.
Kamusoko wanaondoka Yanga, anaamua kuweka pembeni kwa Emmanuel Joseph Martin, anammegea Kesi Hassan, Kesi ingiza ndani kule, goal kick.
Kamusoko yeye anakwenda kujaza katika eneo la katikati kwa maana ya kwenda kucheza pacha na Shishimbi, kitu ambacho kinafanya Yanga wasikosekane kabisa katikati, na huo ndio ugumu ambao unapatikana kwa upande wa Ruvu Shooting kwa sababu bado wanaendelea kuwa outnumbered katika eneo la kiungo.
Emmanuel Martin anamwekea Kamusoko, Taban anaichop ndani kule, poteza nafasi, hakuangalia milingoti mitatu iko wapi. Matheo Anthony
Amefanya ila kitu kizuri sana Papi Kabamba Shishimbi kwa kuwa na jicho pevu ambalo lilimwangalia mtu ambaye alikuwa yuko kwenye far post, na ukiangalia walinzi wote ni kama vile walimsahau, na alichokifanya ni kuweza kupiga acrobatic, lakini haikuwa on target.
Fuluzul Maganga yena Ninja anafanya makosa yale. Kanduru mguu kama kapaka sabuni umeteleza.
Timing yake ilikuwa mbaya, timing yake ilikuwa mbaya, ingawaje lengo lilikuwa zuri na wangeweza kujilaumu sana walinzi wa Yanga kama endapo Kanduru wangeweza kuitumia vizuri nafasi ambayo ameipata.
Wa Martin Buswita Papi anaingiza nafasi nzuri hii. Matheo Anthony, dakika ya 19, ule mpapaso ambao Masau Bwire amekuwa akiusema unawageukia wao. Ruvu Shooting wanapapaswa, wanapigwa mbute mbute ile ambayo Masau ametamba nayo. Matheo Anthony unaweza kusema anatoka kusikojulikana, hana nafasi sana.
Mechi iliyopita alifanya vizuri na leo anafunga goli tamu kabisa. Kazi nzuri sana ya Shishimbi. Super.
Moja kati ya vitu muhimu sana kwa mchezaji ni kutumia nafasi pale ambapo unapewa na mwalimu, licha ya kwamba inakuwa ni adhimu kiasi gani. Na Matheo Anthony baada ya kumuimpress mwalimu katika mchezo uliopita, leo anapewa nafasi ya kuanza na anatumia dakika 20 pekee kumwaminisha mwalimu kwamba kuanza kwangu haujakosea.
Napenyezwa pasi nzuri Fuluzulu Maganga. Yena Sheikh. Refari anasemaje? Anafunika mkwaju penalty. Ruvu Shooting mafande hawa wanapata mkwaju penalty. Refari anasema ameunawa. Abdallah Haji Shaibu Ninja anatafakari, wacha tuone.
Bado ni mashaka,
Na Ruvu Shooting chaguo lao la kwanza ni yeye. Amekuwa akifanya kazi nzuri yeye na Ramadhani Kabwili. Mcha super. Ramadhani Kabwili aliposimama pale pale, mzee wa mpapaso Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, anapunga mkono kwamba Yanga mpo, tembute ile inakuwa imebalance level, na hii ndio sababu iliyosababisha mkwaju wa penalty. Na nikasema Hamisi Mcha ni mpigaji mzuri, amethibitisha hilo. Tazama, Kabwili ameogelea tu upande mwingine, mpira umeingia upande mwingine, akaishia kuona ule papaso ule juu. 1-1. Buswita anapenyeza pasi, yuko sawasawa kwa nafasi, aliomba ile Matheo Anthony. Kamusoko kachelewa kufanya maamuzi, vinginevyo kwa nafasi nzuri, wanajipanga tena. Kamusoko piga maridadi sana, kagongesha Besela. Martin anagongeana vizuri, nafasi nzuri, Maka! Hii sasa ni kama hadithi. Maka Edward anasema nawaona, nawaona. Bao maridadi sana linafungwa hapa. Ramadhani Kabwili ametoka umbali kutoka golini kwake kwenda kumpongeza. Anapiga shuti moja safi, kombora moja matata. Ingawa mambo yamekuwa ni mabaya kwa Ruvu Shooting. Super mpapaso undo wenyewe. Nenda kamwambie mama yako kwamba mkubwa hataniwi, avutwi sharubu. Usicheze na nyani wewe, utavuna mabua. 2-1.
ni ukutokuwa binafsi kwa Pius Buswita na
Kamusoko Papi Double Rastaman. Refari amevuruga lakini bado Shishimbi. Refa anasema wewe Shishimbi wewe. Tabani Sikara Kamusoko alimchungulia golikipa akiwa amesogea mbele, akataka kufanya jaribio. Kibarua kipo kule. Yusuf Nguya. Dakika 45 zimekamilika, magoli ni mawili kwa Yanga, Ruvu Shooting moja. Mechi ambayo imekuwa nzuri kwa dakika hizi 45, magoli matatu yakifungwa, mawili kwa wenyeji Yanga, moja kwa Ruvu Shooting. La kwanza la Yanga likifungwa kwa uzuri kabisa, lakini la Maka lilikuwa kali, goli tamu kabisa imefungwa.
ya Lamaka lilikuwa goli bora kuanzia kwenye build up yake tangu linatengenezwa, utengenezaji wake ulikuwa ni mzuri, lakini na takwimu zikionekana kama jinsi ambavyo zilivyo, mashuti ambayo yamelenga lango yakiwa ni 3 kwa Yanga na 1 kwa Ruvu Shooting, ambayo hayakulenga lango ni 3 kwa Ruvu Shooting na 6 kwa Yanga. Kona Yanga wakipiga 2, Ruvu Shooting wakiwa hawajapiga kona. Madhambi yakifanywa mara 7 na Yanga, mara 7 pia kwa Ruvu Shooting, na offside ikiwa ni 1 kwa Ruvu Shooting, huku Yanga wakiwa hawajaotea. Kadi za njano hakuna wala kadi nyekundu hakuna. Umiliki wa mchezo ukiwa ni 58% kwa mabingwa mara 27 Young Africans na 42% kwa papasaji Ruvu Shooting.
Dakika 45 zimekamilika mchezo wa Vodacom Premier League, Yanga 2 Ruvu Shooting 1.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.